Mungu wewe ni mkali babangu wewe. Na watoto wako na nani baba yangu wewe?
Mwili wa kijana Priscus Masawe almaarufu Bosco mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa mtaa wa Olmokea kata ya Muriti mkoani Arusha, leo umeagwa rasmi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru na kusafirishwa kupelekwa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya maziko.
Wadogo wadogo, alikuwa anatakaga wakubwa kweli. Sasa hivi amehama. Huyu ndo wa Nduguru. Nduguru. Chapu sogea pale asiye tufanye chapu.
Alikuwa duniani asubuhi, Priscus alikuwa duniani mchana. Tayari Priscus imemfika jioni. Maisha ya mwili yamekoma, yamebaki maisha ya matumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Niseme nini sasa labda katika hili? Mambo mengine tunapokuwa kule duniani, maana tupo, tunatakiwa kuwa na uangalifu sana. Halafu maisha unayoyaishi Priscus sio ya kwako, na usiwe na mamlaka juu ya maisha yako, maana unasema ya kwako, sio ya kwako. Kama ni ya kwako, basi itakuwa ni safari ya pili, lakini maisha unayoishi ni Mungu amejiwekeza. Mungu amejichezea kibati mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na hiari yoyote juu ya maisha yako. Sema amina. Naelekea kueleweka. Usiwe na mamlaka hata mara moja, na usijaribu kusababisha jambo linalopelekea mbingu ya Mungu kutukanwa. Haiwezekani mtu mmoja, huyo ni mama, huyo ni binti, abebe mimba hapa miezi 9, alafu unakuja kutania maisha kwa kufanya unavyotaka. Mchezo ni mbaya. Tulipe ada hapa na kulea kulipokuwa kugumu, alafu baadaye unakuwa na mamlaka. Si kweli. Ni jambo naweza kusema lisirudiwe tena kwa mtu yoyote. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Umetukana watu wote na kazi ya Mungu pia umetukana. Sijui niseme nini, labda hilo ndio linaweza kujitosheleza. Mtu asirudie tena kutania maisha ambaye Mungu narudia amejichezea kibati. Mnampa nguvu shetani kutembea kifua mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya hiyo tunakwenda kuomba msamaha, maana kilichofanyika kwa Priscus wote hapa tumepata aibu. Kwa nini haukutuambia kabla una matatizo gani? Na watu wengine wao waangalifu. Mtu aliye shujaa mzuri, ukimwona huyu yupo tu hivyo hivyo, kumbe hujui moyoni ana nini. Leo watu hawawezi kujua shida ya mtu. Wakati mwingine sio lazima aseme. Kuweni na roho ya kuweza kugundua tatizo alilonalo mtu. Sema amina. Sema amina. Sasa lazima kwenda kuomba msamaha kwa lolote lililofanyika kwa Priscus, maana mnajua.
Ndio safari imeanza hivyo.
Eh.
Kutoka kwenye gari akatoka atakuja.